Audio Jungle.
Na kutokea kule nchini Marekani pamoja na Urusi, ambazo nchi hizo kwa pamoja zimekubaliana katika swala zima la kutaka kumaliza mzozo wa kivita unaoendelea huko nchini Ukraine, ambapo viongozi wa Marekani na Urusi wamekutana Jumanne mjini Riyadh, Saudi Arabia, kukubaliana kuhusiana na kumaliza mzozo wa kivita unaoendelea kule nchini Ukraine. Naitwa Junior, hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kwa hapa kukuletea kila aina ya taarifa za kimataifa, kitaifa pamoja na habari za kimichezo, bila kusahau habari za burudani. Kushukuru tayari ambayo wewe umesha subscribe kwa mwanafamilia wa Junior Media, na moja kwa moja tukikuletea taarifa hizi kutokea hapa katika chaneli yako hii ya YouTube, ambapo viongozi wa Marekani na Urusi waliokutana Jumanne mjini Riyadh, Saudi Arabia, wamekubaliana kuanzisha mchakato wa amani katika mzozo wa Ukraine licha ya Kiev na washirika wake wa Ulaya kutoalikwa kwenye mazungumzo hayo. Hata hivyo, maafisa wa ngazi ya juu ya Marekani na Urusi walikutana kwa takribani masaa 4 katika kasri la Diriyah mjini Riyadh, Saudi Arabia, na wamefikiana kuanzisha juhudi za kuvimaliza vita vya Ukraine kwa kuunda timu ya wapatanishi. Lakini wakakubaliana pia kurekebisha mahusiano yao ya kidiplomasia na kiuchumi katika kile kinachotazamiwa kama mabadiliko makubwa ya kisera kati ya Washington na Moscow tangu Urusi ilipoivamia Ukraine karibu miaka 3 iliyopita. Mazungumzo hayo yalihudhuriwa na maafisa wa ngazi za juu kutoka pande zote mbili, ikiwemo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na wenzake wa Urusi Sergei Lavrov, ambao kwa pamoja wamesema majadiliano ya Riyadh yalikuwa na manufaa makubwa na ni kuwa ni hatua nzuri ya kwanza. Wengine waliohudhuria mazungumzo hayo ya ngazi ya juu ni mshauri wa usalama wa taifa wa Trump Michael Waltz na mjumbe maalum wa Mashariki ya Kati Steven Witkoff, huku Urusi ikiwasilishwa pia na mshauri wa mambo ya nje ya Rais Vladimir Putin Yuri Ushakov. Hata hivyo, hakuna afisa yeyote wa Ukraine wala nchi washirika wa Ulaya iliyoshiriki mazungumzo hayo, jambo liloibua wasiwasi mkubwa kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye alitangaza kuwa nchi yake haitokubali matokeo yoyote ya mazungumzo hayo. Hata hivyo, Zelensky aliahirisha pia ziara yake iliyopangwa kufanyika nchini Saudi Arabia hadi mwezi ujao, akisema hakutaka ihusishwe na mazungumzo ambayo nchi yake haikualikwa. Katika mkutano wa Jumatatu usiku mjini Paris, Ufaransa, viongozi 11 wa nchi za Ulaya walitahadharisha kuwa hakuna mchakato utakaofanikisha amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine ikiwa nchi iliyoshambuliwa na washirika wake wa Ulaya hawatoshirikishwa. Mara baada ya mazungumzo ya Riyadh kukamilika, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alizungumza na wenzake wa Ulaya huku akiwaeleza kilichojadiliwa na mambo yaliyofikiwa, huku Rubio alizungumza na mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani, Itali na wanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya. Mkuu huyo wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alimwambia Rubio usiku wa jana Jumanne kuwa Marekani haipaswi kunasa katika mitego iliyowekwa na Urusi, hasa kwa kujaribu kuzigawanya nchi za Magharibi, akisisitiza kuwa Ulaya kwa kushirikiana na Marekani zinaweza kufikia amani ya haki na ya kudumu kwa kuzingatia masharti ya Ukraine. Wachambuzi wanasema mazungumzo ya Riyadh ni kama ushindi kwa Urusi na pigo kwa mataifa ya Ulaya, kwa kuwa Washington imeingia kwenye mazungumzo kwa kufuata masharti ya Moscow, wazo ambalo linaungwa pia mkono na Nigel Goldie Davis, mtaalamu wa masuala ya Urusi, Asia na Ulaya katika taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati. Tangu mwanzoni mazungumzo haya yanaonekana kuegemea upande wa Urusi, na swala ni ikiwa yanapaswa kuitwa mazungumzo kwa kiasi fulani kusalimu amri kwa Marekani. Rais Vladimir Putin anajadiliana huku akilenga ni kwa kiasi gani anaweza kuivuta Marekani ili ikubaliane na masharti yake. Hata hivyo, Urusi na Marekani zimesema mazungumzo hayo ya Riyadh ni mwanzo tu wa mazungumzo marefu yanahitaji kazi kubwa ya ziada, na kwamba ikiwa atafanikiwa Kumaliza vita vya Ukraine yanaweza kufungua milango kwa ushirikiano mpana wa kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili. Mwana habari, nikushukuru sana. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa hapa nikuletea kile ambacho kimeweza kujiri na kutokea kule nchini Marekani pamoja na Urusi, ambazo nchi hizo zimekubaliana kwa pamoja kukaa kujadili kumaliza vita vinavyoendelea kule nchini Ukraine. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage nikutakia siku njema. Bye bye.